Hatimaye majirani wameuzika mwili wa Livinus Pengo mwenye umri wa miaka 23 ambao ulikaa kwa siku 5 mochwari ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kutokana na kukosa ndugu. Mwili huo umezikwa leo Jumamosi Januari 7, 2023 katika makaburi ya Hajira jijini Dodoma. Januari 2 mwaka 2023, Livinus Pengo aliuliwa katika mtaa wa Sokoine, kata ya Kizota jijini Dodoma kwa kuchomwa na kisu kifuani na shingoni wakati akiamulia ugomvi. Leo majirani wamejitolea kuuzika mwili huo kutokana na kukosa ndugu, huku wakidai imewalazimu kufanya hivyo kutokana na kuishi vizuri na marehemu. Mwananchi ilishuhudia majirani hao wakishirikiana kuchonga jeneza pamoja na kuchangisha fedha ili kuweza kuhifadhi mwili huo. Ilipofika saa 11 jioni walienda mochwari na kuchukua mwili huo na kisha kuupeleka katika kanisa la Anglikana Kizota. Mara baada ya ibada iliyomalizika saa 12 jioni, waliochukua mwili huo na kwenda kuhifadhi katika makaburi ya Hajira. Akizungumza katika ibada ya kumwombea marehemu, katekista wa kanisa la Anglikana Kizota, Roy Mwai, amewataka vijana kutenda matendo ya kumpendeza Mungu, kwani hawajui siku wala muda wa kufa.
Neno la Mungu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kuitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Maandiko matakatifu yatuonya sisi sote ambao tumezaliwa katika ulimwengu huu. Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Anasema si nyingi. Kumbe kama si nyingi, basi kuna kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kufa, sasa umejiandaaje katika kifo hicho? Umejiandaaje maisha yako? Kwamba hapa duniani maisha yetu hapa tunapita, makao yetu yako juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu tumeacha kutafuta mawasiliano na Mungu, tumejiingiza katika mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii ambapo yanatuchelewesha na kutusahaulisha kwamba iko siku utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Iko misikiti, ziko nyumba za ibada, yako makanisa, lakini watu wa Mungu tumefumbwa. Neno la Mungu linasema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa kujua kwamba kuna kifo. Tunakosa maarifa na kujua kwamba tunatakiwa ili maisha yetu yawe salama, yawe ya kuishi milele, inatakiwa tumkaribie Mungu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba katika ulimwengu tunaoishi hapa tunapita, na kama tunapita tunakwenda wapi? Tunakwenda mbinguni kwa Mungu. Lakini pia huko mbinguni kuna sehemu mbili, kuna jehanamu, lakini pia yapo maisha ya uzima wa milele kama ukiishi kwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu, ukiishi kwa kumtafuta Mungu, ni kwamba utaishi maisha ya uzima wa milele. Hata kama ujapokuwa umekufa katika mwili huu, ujapokufa utafufuliwa katika ulimwengu mwingine. Lakini ujapokufa katika dhambi, maisha yako ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema siku zetu si nyingi. Watu wa Mungu, tutengeneze maisha yetu na Mungu, tutafute mawasiliano na Mungu wetu. Maisha yetu haya tunayokaa na kung'ang'ania, ambayo tumeruhusu shetani ayatumie apendavyo, tunajidanganya.
Tunajisahaulisha, na ndio neno lile linasema wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yetu ambayo tumeruhusu shetani ayachezee, hayo ndiyo yanatupindua na kutupelekea kuwa hatuna msimamo. Tumekuwa tunaishi maisha ya ovyo ovyo, maisha ya maumivu, kwa sababu tumefungwa, hatutengenezi maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tumekuwa ni watu wa kurukaruka, hatujui namna ya kumtafuta Mungu. Muda mchache tu, saa moja, saa moja na nusu kukaa ndani ya ibada, mtu wa Mungu unaona kwamba unapoteza muda. Sasa unapoteza muda huko unakoishi. Yawezekana siku za Jumapili wenzio wanaamkia kwenye nyumba za ibada, wewe unakwenda kutafuta. Je, kwa hayo masaa mawili umeshavuna shilingi ngapi? Maisha ya kurukaruka ni kujiongezea maumivu. Maharage, maisha, uivaji wa maharage ni wa kurukaruka, lakini sio kwa mwanadamu. Tunaelewana? Elewa mfano huu kwamba maisha ya kwako si sawa na yale ambayo maharage ukiyaweka kwenye moto, yani uivaji wake ni wa kurukaruka. Sasa kama maisha yale ya maharage ili yaive ni ya kurukaruka, ndiyo yaive, lakini je, wewe mwanadamu maisha yako ya kurukaruka faida yake na wewe ni wapi? Faida yako iko wapi kwenye maisha ambayo unaendelea kucheza? Ninakutana na makundi mengi sana ya vijana. Kumbe leo hii tunatambua kwamba yupo Mungu, lipo kanisa linaloweza kutuhudumia, lakini ikifika siku za ibada, sura za vijana kama hawa sizioni, hawaonekani. Mko wapi? Kumbe mnatambua kwamba kuna Mungu. Sasa kama mnatambua kuna Mungu, hata tu siku moja umewahi kuacha muda wako pale kijiweni ukaja, jamani, hata kuna kazi tu yoyote ya kusogeza tofali, umeweza kusogeza? Umeweza kujiongea kwenye nyumba za ibada angalau tu na wewe uonekane. Tunajifanya kwamba sisi ndio tumepinda na maisha. Sikiliza nikwambie, tunajidanganya. Wapo waliopinda na maisha, lakini walikuja kulia. Kamuulize nani? Kamuulize Lazaro na tajiri, hapo utajua. Lazaro aliishi katika maisha ya kumtegemea Mungu katika hali yake aliyokuwa nayo. Lakini yule tajiri yeye alijiona ni tajiri anazo, lakini siku yake akajifanya akaonekana kwamba yeye hafai. Alijiona kwamba yeye maisha tayari ameshayakamata. Lakini alipokufa alimwambia wewe ni kwenye ziwa la moto, na Lazaro aliendelea kula mema. Kumbe jehanamu yupo. Jehanamu ipo, mtu wa Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Hayo maisha unayojivunia leo, kesho hayapo. Je, unaijua masaa yako mawili ya mbele unayajua? Haya, ukifa ndani ya hayo masaa mawili ya huko mbele utakuwa wapi? Nani atakusaidia? Ninaongea na mtu aliye hai, siongei na ndugu yetu hapa ambaye amelala tayari ameshamaliza, hana anachosikia wala anachoelewa. Yawezekana alipokuwa anakata kauli alitengeneza maisha yake na Mungu, lakini wewe ambaye uko hapa, maisha yako, utaratibu wako ukoje? Wengine hata nidhamu tu ya kusema kwamba hii ni nyumba ya Mungu, waheshimu tu nyumba ya Mungu au wawaheshimu watumishi, hawapo. Haipo kitu kama hicho. Sasa mnategemea vijana nyinyi, mnakwenda wapi? Na imeambia vijana ndio wenye nguvu wa kuongoza kazi za Mungu, lakini leo hii vijana ndio tumekaa kule vijiweni. Msininukuu vibaya, nataka kuponya nafsi zenu, kwa sababu maisha ya vijiweni ninayaelewa, hayana msimamo. Maisha ya vijiweni yanawapotezea tu muda na wakati. Jifunzeni kwa mifano. Muonapo mambo kama haya, basi changamkeni. Mnachangamka kwa namna gani? Kwa kumtafuta Mungu na kutengeneza maisha yenu na Mungu. Watu mpo tu mmekaa, unapita tu unakuta mama akanyosha miguu, wala hana shida. Siku ya Jumapili ikitoka, hey, kumbe wenzetu mmesharudi. Jamani, shetani. Shetani wapi? Angekuwa anakusikia angekutoka hapo akasema wewe. Wakati mwingine tunamsikizia huyo shetani. Ni uvivu tu ambao tumejiwekea sisi wenyewe.
Nikusihi mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, maisha yako na usalama wako upo kwa Mungu tu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Nenda kwenye nyumba za ibada ukafanye mapatano yako na Mungu. Usimwache Mungu kwa ajili ya maisha ya kijiweni. Usimwache Mungu kwa sababu ya kitu chako. Acha kitu chako kwa ajili ya Mungu, maana Mungu anaweza kuwa na wewe nyakati zote, lakini sio hicho kitu ulichoking'ang'ania kiwe msaada. Kitu hicho hakikuwezi kukusaidia kwa lolote. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tujue namna ya kumweza kumuishia Mungu na kutengeneza maisha yetu. Haya maisha ya ulimwenguni hapa tunapita. Iko siku utaondoka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Sasa kama ni chache, jua kwamba utakufa. Utakufa katika mazingira gani? Neema labda itokee tu. Kinyume na hapo, yawezekana wengine watasombwa na mitaro. Hujulikani. Tafakari maisha yako na kifo chako yatakuweje. Sio kila mtu anapata neema kama aliyopata ndugu yetu hapa. Ndugu yetu amepata neema. Ninawashukuru majirani ambao mmekimbilia kuona ni lazima mumhifadhi ndugu yetu. Lakini neema hii huwa inaachiliwa kwa mtu mmoja mmoja. Sio kila mtu anaweza kupokea neema kama hii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.